Asante.
Mambo yanakwendaje?
Kama kaa kama dawa.
Stori kubwa ni kuitwa kwa Mbwana Ali Samatta katika kikosi cha timu ya taifa. Sababu za kutokuitwa awali nataka nizifahamu, na sababu za kuitwa safari hii nataka tuzifahamu, lakini si kwa ubaya. Kama utatukumbusha ni Stars ipi ambayo ina mafanikio, ile ambayo tulikuwa na Mbwana na ambayo hatukuwa na Mbwana. Tulifahamu hili
Stars ambazo zimeenda hapa katikati kwenye AFCON si zote alikuwepo.
Alikuwepo zote.
Lakini pia ikumbuke kwamba shirikisho la soka hapa kwetu nchini Tanzania TFF liliweka wazi kwamba Mbwana Ali Samatta ameomba kustaafu kuitumikia timu ya taifa. Na wakawa wameenda mbali zaidi kwamba wanaweza kumwandalia mchezo kwa ajili ya kuweza kumwaga. Kwa hiyo labda yawezekana labda kwenye hizi mechi mbili zikatumika, labda ikawa ndio sehemu yake ya mwisho kuitumikia timu ya taifa. Japo sasa Hemedi Suleimani Morocco yeye anasema kwamba hii ni timu ya taifa na kila mtu ana haki ya kuitwa kwenye timu ya taifa. Na mara ya mwisho Mbwana Ali Samatta alikuwa na Angel. Licha kwamba kuna mengi sana ambayo yanaonekana yapo nyuma ya pazia. Lakini amerejea na yawezekana kwenye kikosi ambacho kimeitwa na kocha mkuu kwa raundi hii, kaimu kocha mkuu, maneno si mengi kama watu wamekubali hivi. Yani kwa sababu imetolewa hata sababu kwa nini Novatus Dismas hajaja ni kutokana na majeraha alionayo, ndio maana hajaitwa. Lakini ukiangalia namna ambavyo jamaa ameenda anagusagusa kila sehemu, yeye na jopo lake asilimia kubwa amegusia wale wachezaji ambao kwenye moja na mbili kwa saizi wapo form. Naanzia kwa mfano mtu kama Hamza ndani ya klabu ya Simba ameenda kupoteza namba ya mtu, hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea. Ukienda hata kwa Mwalimu Suleiman ndo kinara mabao hadi hivi sasa kwenye ligi ya soka Tanzania bara, mabao 5. Unakuja performance ya yule mchezaji wa klabu ya KMC kwenye game yake mbele ya Yanga, yule Lanso, unaona kabisa no doubt.
Ndio, Wanafaa.
Lakini shida iliyopo ambayo bado anazungumza kocha ni kwenye eneo la goalkeeping, kwamba bado pana shida kwa sababu goalkeeper nambari 1 ambaye anaenda kutumika kwenye timu ya taifa kwenye klabu yake achezi, Ali Salim. Kwenye klabu yake achezi, lakini kuna ongezeko la Yona Amos na Bwana Foba kutokea Azam. Raundi hii Abu Twalibu Msheli ameachwa.
Sawa, sisi tunaisubiri, tusipangue sana. Tusipangue sana, sije tukaipakaza ubaya Stars.
Twende mbele, turudi nyuma, kisha twende mbele tena. Mapungufu ya kibinadamu au makosa ya kibinadamu yamezidi, alafu ni mapema mno Kwenye eneo la waamuzi.
Wapi? Aha.
Kama wanazungumza hapa Binas jana, jana Fountain Gate amehujumiwa mchana kweupe. Kwa mfano penalti ambayo alipata Tanzania Prisons, hata shetani angekuwa refa asingeweka ile penalti.
Hata shetani.
Kwa mfano, yani huo mfano tu.
Mfano.
Mbona kama nataka kukuze mambo.
Nimeshtuka, baki kidogo niondoke.
Hata shetani angekuwa refa asingefunika. Unajua mimi ni miongoni mwa watu ambao kidogo nataka niweke gadi kwa mwamuzi Bwana Mabena kwamba tukio la kwanza beki kweli kacheza mari. Nikawa mimi na kichaka changu kwamba wewe kuinua daruga. Nikapewa elimu kwamba hapa bwana kulikuwa hakuna ishara ya moja kwa moja ambayo inaonyesha jamaa alikuwa kutaka kucheza madhambi.
Okay.
Kwa hiyo ile ilikuwa mchongo. Lakini pia goli la pili la Tanzania Prisons la free kick. Ile mali kabla ya kunawa mchezaji wa Fountain Gate alianza wa Tanzania Prisons. Kwa hiyo
makosa ya kibinadamu.
Haya ndio makosa ya kibinadamu, lakini siku zote ambacho naweza tukakumbushana hapa kwamba ukiwa kwenye ile box mchezaji ambaye ana advantage ni yule ambaye anashambulia
kwenye ile box la 18.
Mchezaji ambaye ana advantage ni yule ambaye anashambulia.
ndio
Kwa hata siku moja nikupatia mechi mzee wetu ukiwa unazima nini basi jitahidi
ukiwa kwenye box pale
lete madai, itumie advantage hiyo.
Jidondoshe, hata kujidondosha. Makosa ya kibinadamu yanaweza akakubeba pale. Huwezi jua.
Kwa sababu kwenye ile sheria nambari 12 kwenye eneo ile la masuala ya penalty yenyewe inasema kwamba kama defender atapiga tackling afu atacheza kwanza mari, hiyo haiwezi kuwa penalty.
Foul, yeah.
Lakini sasa ndio inakuja sasa ile nyuma umetumia nguvu kiasi gani, ndio hapo mtu ambapo anaweza kaenda kunufaika.
Okay.
Kwa hiyo jana Prisons kwa mara ya kwanza anapata ushindi kwenye ligi ya soka Tanzania bara mbele ya Fountain Gate, ushindi wa bao 3-2. Naambia njia zinatoa.
Kile ulichosema tulienda kukishuhudia jana kwamba Fountain Gate anafunga naye anafungwa sana.
Leo kuna mchezo mmoja wa ligi ya soka Tanzania bara ni pale jijini Dodoma unapotokea mvinyo wa zabibu, klabu ya Dodoma Jiji Wanacheza na Tabora United, Nyuki wa Tabora. Game hii itakuwa saa 1 kamili jioni. Hiyo ni mwendelezo wa ligi ya soka Tanzania bara NBC Premier League. Kwenye ngao ya jamii kwa upande wa kukata utepe kuelekea msimu mpya ligi ya soka kwa upande wa wanawake, saa 7 mchana KMC Complex kuna game ya mapema nusu fainali ya kwanza. JKT Queens anacheza na Ceasiaa Queens, na mara baada ya hapo, hii ni Oktoba na hii ni Oktoba ya dabi za Kariakoo, kwa sababu tunaanza leo hii na dabi ya Kariakoo kwa upande wa wanawake. Nusu fainali ya pili itakuwa ni saa 10 jioni, Simba Queens na Yanga Princess. Kwa hiyo tunaanza na ya wanawake, afu tarehe 19 wanabandika wanaume.
Kwa uzoefu, ikianza ya wanawake ikitoa matokeo gani huwa yanashabihiana na matokeo ya
Huko kwenye soka la wanawake bado ile Yanga Princess alikuwa hajaingia miguu yote. Ila msimu huu namuona kama ameingia miguu yote, kwa sababu pia wamemrejesha Edina Lema ambaye alikuwa ndani ya klabu ya Biashara. Kipindi yupo yeye Samu hao palikuwa pana matumaini. Yaani kifupi kwenye soka la wanawake JKT Queens na Simba Queens kuna utawala wamejenga.
Daraja lao pekee yao.
Ila raundi hii Yanga Princess kama wamekuja kuja.
Na wapatie ichukueni hifadhi itawasaidia. Kuna mahala mnaandika kama atashinda Simba hii Simba wanawake itashinda dhidi ya Yanga ya wanawake. Yanga ya wanaume itashinda dhidi ya wanaume wa Simba.
Kama kitu hasara.
Sawa. Usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya hiyo jana kuna michezo imechezwa. Salzburg alikuwa anacheza na Brest, Brest ipata ushindi wa bao 4-0. Stuttgart wao walikuwa wanacheza na Sparta Praha, game ilienda 1-1. Arsenal Gunners walikuwa wanacheza na PSG, Arsenal akipata ushindi wa bao 2-0. Barcelona akimpiga Young Boys bao 5. Bayer Leverkusen akipata ushindi wa bao 1-0 mbele ya AC Milan. Dortmund alipiga Celtic bao 7-1. Inter Milan alimpiga Lady Star bao 4-0. PSV alienda 1-1 mbele ya Sporting Lisbon. Slovenia wao walipigwa bao 4-0 mbele ya City. Bwana, leo sasa saa 1:45 kwenye usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, Girona anacheza na Feyenoord, Shakhtar Donetsk mbele ya Atalanta, na saa 4 usiku Aston Villa yupo nyumbani pale Villa Park Stadium mbele ya Bayern, Benfica yupo nyumbani mbele ya Atletico Madrid, Dynamo pia ana kazi mbele ya Monaco, Lille na kibarua mbele ya Real Madrid, Liverpool ana kazi mbele ya Bologna, lakini pia RB Leipzig ana kibarua mbele ya Juventus, na Sturm Graz wao wanakuwa na kazi mbele ya Club Brugge.
ndio
Game hizo ni saa 4 usiku katika usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Karibuni kwenye show hizi kwa sababu jana Arsenal sema kwamba
Oh yeah.
Dozi ya asubuhi.